Mdogo wangu, mjomba wako anateseka. Au unataka mpaka siku uitue maiti ukabebe? Eh? Yule ni binadamu. Na wewe unajua tabia za wanaume. Sawa, wana chumba kimoja, hayo ni maisha yao, Mungu atawajalia baadaye wangepata cha pili. Lakini mwanamume hana kazi, hana kibarua, hataki chochote yule mwanamume.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu numia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, ni moyo, moyo, changamoto za mapenzi.
Nianze kuamini kwamba kweli wako wazazi ambao wanawatumia mabinti zao kwa ajili ya maisha yao. Wewe utakuwa unamtumia binti yako anaenda kufanya ufuska, ukahaba, ujinga na upumbavu huko kwa ajili ya maslahi yako wewe. Kwa sababu haiwezekani binti yako ameachwa kirahisi tu na wewe unakubali, yani kirahisi tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tambua yule mwanamke si tumemuoa. Tena tumemuoa kwa mahari kubwa sana. Na ili mwanamke aachike lazima ahakikishe amepata taraka. Sisi hatujatoa taraka kumpa binti yako. Si umeelewa? Kama unasema eti ndoa imemshinda sijui nini, hiyo ni juu yako wewe. Sisi tunachotaka mke wetu. Na kama unamtumia binti yako kwa maslahi yako, sio kwa familia yetu sisi.
Usinitishe wewe. Ukahaba hajaanza binti yangu. Ukahaba ulianza tangu enzi hizo za Yesu.
Ah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii kesi haituishia hapa. Tutaenda BAKWATA, tutafikishana wapi wapi, kwa sababu ushahidi wote tunao, mpaka cheti cha ndoa tunacho. Wewe si unarahisisha? Sasa rahisisha hivyo hivyo. Ila tunahakikisha mke wetu anarudi pale. Kama umemtafutia bwana mwingine, umemtafutia bwana mwingine.
Bwana, usinitishe, umesikia eh?
Siku kelele bwana wewe, utatujua sisi vizuri.
Tena usinitolee macho. Ah, mnamng'ang'ania na kichwa cha dhahabu. Ndio maana hata nguo zinakuanguka.
Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushauri, unajua kila mtu anakupa ushauri na kupa. Kuna mtu mmoja aliniambia nimtafute, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Midole. Huyo Ali Midole nikimpa hiyo kazi, basi na hakika yule jamaa nitamhurumia. Nikafikiria kuna binadamu, kuna Mungu. Nikasema family life. Acha niache tu kama unavyoona.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nimekuita hivi kwa sababu hata mimi mwenyewe na familia. Mimi mwenyewe nimeoa. Astaghfirullah. Shemeji mimi namjua na unavyomhadithia, yani namjua yule wa Majuba wa sasa hivi. Aisee, hata nikimuona sidhani kama nitamfahamu. Chochote ambacho kinaweza kutokea kuhusiana na mke wako ambacho nitakisikia mimi lazima nikuletee, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama ndugu sasa. Wewe ni jirani yangu, na pia chochote ambacho kinaweza kikatokea, unajua mimi sisi tunatembea, naweza nikasikia hichi na hichi na hichi, nitakuletea ndugu yangu, naahidi kukupa support kwenye hilo jambo. Kwa hiyo hali yako waga hainifurahishi mimi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nafikiri muda umetaradadi, nataka niende masjidi. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaonana, ila
Mimi nashukuru ndugu yangu kwa kuja, na chochote kitakachotokea mimi nitakushirikisha. Na ndio naomba tushirikiane ndugu yangu kwa kila jambo.
karibu sana nyumbani.
Nashukuru. Sipenda kuzurura wapi nipigie.
Dada,
Abe,
kuna kitu ambacho kinaendelea mimi sijakipenda.
kitu gani tena?
Mtu amekuja kumuulizia mkewe, afu unawajibu maneno ambayo sio ya hekima, sio ya kistaarabu, unawafokea, unawatukana. Eh? Wakati mtu haja kumuulizia mke wake dada. Au kuna kitu ambacho kinaendelea wewe na mjomba wangu, hebu niambie bwana dada. Kwa sababu sio ustaarabu ule.
Mdogo wangu nisikilize vizuri. Sawa?
Mtu anapokwenda kwa mtu kwa ustaarabu atajibiwa kistaarabu, na anapokwenda kishenzi atajibiwa kishenzi. Hivi mdogo wangu, unavyoniangalia mimi, naweza nikawa natoa maneno ya ovyo tu?
Lakini tambua ni mmewe.
Ni kweli ni mmewe, sikatai. Wamekuja hapa, wamelipa mahari yao, kama anavyosema wamelipa mahari nyingi, na ndoa ikafungwa na wakaondoka na mke wao. Lakini mjomba wako amerudi hapa kwa sababu ya njaa. Hajarudi kwa sababu eti hampendi mumewe au nini, hapana. Mjomba wako amerudi hapa njaa, njaa itamuua.
Kuenda kuniambia huyu mmewe hana kazi.
Sio kazi tu, hana hata kibarua na hataki kwenda kutafuta hicho kibarua chenyewe. Binti yule siku mbili kwangu, siku mbili kwangu, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Akiumwa tumbo kwangu nikatibie mimi. Sasa nimemuozesha au nimefanya nini?
Dada, alivyokuja yule kijana kuja kumchumbia mjomba, si ulimuona hali yake jinsi ilivyo? Alikuja na gari hapa.
Mimi wala sihitaji gari mdogo wangu, wala pikipiki, wala baskeli. Kula ya binti yangu mimi ndo naihitaji. Kula.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena, nipate ajali ama vunje shingo.
Kula. Sawa, mavazi anaweza akavaa hata mwaka miaka miwili, lakini tangu alivyotoka kwangu binti yangu anatembea na ndala tu, ndala tu. Akibadilisha nimemtoa mimi kiatu changu nimempa, akibadilisha dera nimevua mimi nimempa. Yule mwanamme kama unavyomuona, chumba chenyewe kimoja, maisha yao kila siku afadhali ya jana. Pale alipo yule mwanamme hana kazi wala kibarua, wanaishije? Yaani hata yule mwanamme ameshindwa kutafuta tu ugali tembele, Utembele dagaa ili mkewe yale. Mdogo wangu, maisha gani kweli hayo? Hata wewe unaweza ukamfanya hivyo mtoto wa mtu akakaa.
Okay. Kuenda kuniambia dadangu ulimwezesha mjomba, yani ulimwezesha mjomba imadi upate pesa tu, au mjomba akaanzisha maisha yake na yeye.
Nani mdogo wangu unakosea. Nimekueleza vizuri kabisa. Mimi sijataka mwanangu aolewe tena tajiri. Yule mwanamume alivyompenda walipendana wenyewe, wala mimi sikumtafutia. Lakini mimi niliridhika na maisha binti yangu aende akaanze maisha yake.
Akawe mtu aendelee, lakini wao kila siku wanarudi nyuma, kila siku afadhali ya jana, kila mpaka majirani wamemchoka mjomba wako.
Mjomba kwa wapi? Maana siku ya nne sijamuona nyumbani kwa.
Yuko ndani huko.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.